Yo, mambo vipi mtazamaji wa Stein TV ndani ya Entertainment, ikiwa na mimi Mami Diwa nikiendelea kukuletea mastori ya town. Leo tena tupo na Harmonize ndani ya Entertainment, ikiwa ni historia yake hii aliyoweza kuachia kionjo cha nyimbo yake mpya iitwayo Best Couple. Na ifahamike kuwa Harmonize bado anampenda Kajala. Kama inavyosemekana kuwa Harmonize ndo anamtaka Kajala, lakini Kajala hajawahi kuonesha kuwa anahitaji kurudiana naye. Lakini bwana Harmonize ameendelea kuleta vitu mbalimbali, zawadi kama tulivyoona ile ngoma yake akichoma maua, ile video aliyofanya. Lakini leo ameamua kuachia hicho kionjo ambacho kinaonesha picha ya Kajala na picha yake Harmonize ikiwa kama sanamu. Na mwanamuziki Harmonize ameachia kionjo cha ujio wake wa ngoma yake mpya licha ya kutoweka wazi itatoka lini na ni siku gani, lakini cover ya wimbo huo imeongeza na kuleta hamu kwa mashabiki. Kufanya mashabiki kusubiri wimbo huo kutokana na artwork yenye sura ya Kajala na Harmonize iliyotengenezwa kama sanamu. Wimbo huo unakuja wakati ambapo tetesi za ukaribu wao zimerudi upya. Na hivi karibuni Harmonize alionekana kwenye birthday ya Hamara mtoto wa Paula, na tunavyofahamu kuwa mtoto wa Kajala Paula alijifungua mtoto aitwaye Hamara, lakini kwenye birthday ya Hamara Harmonize alihusika, na Harmonize aliandika mama sita kwenye video ya Kajala. Na ifahamike kuwa hivi juzi kati Harmonize alitumia gari lenye namba ya Kajala namba 3 kwenye safari zake za kiserikali. Hii kitu inaleta hamu kwa mashabiki kutokana na story nyingi za kupanda na kushuka kwa penzi la wawili hao. Unadhani kuna mchango au ukaribu wowote wa Kajala kwenye ngoma la ili la Harmonize unaweza kurejea tena au litakuweje, au Kajala atapokeaje ili goma jipya la Harmonize? Kwanza ameweka picha yake pamoja na Harmonize, au tuseme penzi limesharudi hawataki kuweka wazi? Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Stein TV underscore TZ.
Audhu billahi mina shetani rajim, hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Nampenda.